Chaguzi mbili za ugavana Mombasa, Kakamega, na umewasikia wale waazimio wakisema ya kwamba hizo ni sehemu zao ambazo wanaita stronghold. Kwa hivyo itakuwa na effect kwa turnout ya voters. Rongai, kuna zingine za parliament pia zimesimamishwa sehemu kadhaa na za wadi zimesimamishwa sehemu kadhaa. Sijui kura za Kirinyaga, ballot papers za Kirinyaga zimepatikana Western, za Rongai hazipo.
Naam.
Kulikuwa na makosa hapo, nitabidi iangaliwe, ichunguzwe kulifanyika nini pale.
Na je, mambo haya huenda yakaathiri matokeo ya uchaguzi ambayo yanapaswa kuwa yanatangazwa katika siku zijazo?
Inaweza kukathiri kwa vile watu wanapojitokeza kupiga kura, pengine kuna yule candidate ambao anawavutia wale watu waende wapige kura, ana support wengine pengine, lakini kuna yule mmoja ambaye ana feel kwa roho yake, huyu ni candidate ambaye nitaenda kuanza naye kupiga kura, na wakiambiwa ya kwamba uchaguzi huo hauendelei, basi wanaweza kufa moyo. Alafu uchaguzi hizo zitafanyika baada ya matokeo ya urais kutangazwa, na pengine kuwe na rais mwenye amekalia kiti sasa, anaweza kutumia ushawishi wake kusema ni nani atachaguliwa gavana katika sehemu hizo mbili.
Naam.
Manake aende apige pale campaign, watumie state resources na vitu kama hizo. Ni bora zikienda sawa siku moja, alafu utokee kupiga kura leo ikose kufanyika, pengine utakufa moyo kurudi siku ya pili, manake itabidi sasa uchaguzi uhairishwe ikuwe siku ingine tena, na pengine mtu anafanya kazi hatapata nafasi kutokea tena.
Naam.
It's not the best situation kwa kimombo ningesema.
Naam.